Wengine wengi pia wanasema wao ni Sifuna. Nonga, si ni kweli? Hawa warembo waliniambia lazima niseme hivyo, wao ni Sifuna. Sasa ombi letu, wengi ambao hawa majenzi wako hapa wananiambia kwamba wanataka rais awe ni Kalonzo Musyoka na deputy wake akuwe nani? Deputy akuwe nani? Hawa ndo wanasema, His Excellency. Waliniambia hivyo. Na mimi najua hiyo tikiti ya Kalonzo Sifuna inapeleka jamaa one term haraka sana. Sasa watu wa Taita Taveta, niombe sasa, harambee. La tatu na la mwisho, sababu ya muda. Mheshimiwa Rais, hii Taita Taveta imetembelewa sana na wananchi wanaambiwa mkitaka kupata maendeleo lazima muingie chama kile chama, hata sitaki kukitaja. Wangapi wamekataa kuingia kile chama tunakijua? Sasa wananchi wangu wanalazimishwa, His Excellency, ati wajiandikishe kwa chama kile, wapewe posho, wanaletewa chakula gorogoro si ngapi, wanapewa pesa, wanafanywa nini, alafu wanaambiwa ukikataa kuingia kwa hii chama hampati maendeleo. Sasa niulize leo, and this one I want people to listen very well and even media to listen. Wanakuja hapa wanatuambia mambo ya shares. Wanasema Rigathi Gachagua aliongea mambo ya shares. Sasa niwaulize wale wanatuambia kama tunataka maendeleo tuingie kwa chama chao, hiyo si mambo ya shares? Kama kuna watu wanatulazimisha, kama ni maendeleo ni haki yetu, tunalipa ushuru. Watakuja hapa kutulazimisha tuingie tuvae hizo nguo zao hadi tupate maendeleo. Nataka kuwatangazia hapa Mwatate kwamba sisi ambao tunaelewa na katiba, ambao tunamwogopa Mungu, hatutashurutishwa kuingia chama ambacho hatutaki. Ndio maanake tunasema one, ndio maanake tunasema, niwaambie hivi, imebaki mwaka mmoja na miezi 4 tupige kura. Kwanza less than one year 4 months. Sasa niwaulize, tuingie kwa serikali mwaka mmoja ama tutengeze yetu ya miaka 5? Ni wangapi wanasema tutengeneze yetu ya miaka 5? His Excellency, I want to give you a guarantee that wakija hapa tutawasikiza, pesa yao tutakula. Siku hizi wanapeana mia tatu tatu elfu na pesa kama hizo, ni pesa zetu. Zikija tufanye nini? Chakula ya msaada ikija, wale ambao wanaleta chakula ya msaada wanadanganya nayo ni chakula yao, washindwe katika jina la Yesu. His Excellency, tumekataa. Tumesema kama ni maendeleo, hatutataka maendeleo ya mwaka mmoja na miezi mitatu na nusu. Na kama walikuwa wale wanasema wameingia huko ndio wapate maendeleo, mbona hawakuingia 2022? Mbona ndio wanasema hawa, nitasema mtanituma najua. Sasa His Excellency, tumeamua hivi, tutasimama na wewe. Tunajua wewe you'll be the presidential flag bearer wa United Opposition. Na nataka kuwatangazia watu wangu hapa, na Mheshimiwa Mbui nimekuona, sikuwa nimekutambua nikiongea, mbunge wa Kathiani. Nataka ukija hapa ufanyie watu wangu mahesabu. Utuambie hii watu wanasema wataenda second term, wanaendea wapi? There is no formula ya kurudisha hii UDA kwa serikali. Manake ingekuwa kuna formula,
I want tell you the truth, wangekuwa wazunguki vile wanazunguka.
Ni kwa sababu wanajua Kalonzo Musyoka is the sixth. Na wale wanaogopa kwamba mtu hawezi tolewa na one term, leo mtaambiwa hapa. Sio hata kuwa wa kwanza kwenda nyumbani na one term, watu tutapeleka nyumbani na one term. So sisi tutatengeza serikali from August next year. Hebu niwaulize watu wa Taita Taveta. Why imagine mimi Danson Mwashako. Alafu mmenichagua governor hapa. Alafu mmechagua His Excellency Kalonzo Musyoka president. Hebu piga hiyo picha tu. Yaani president ni Kalonzo, Mwashako ni governor. Mnapiga hiyo picha. Na sisi sasa, His Excellency will make sure we are in your government. We will make sure that wale wenzako wa United Opposition wakupatia hiyo tikiti, wakikupatia tikiti iki Lease ikiisha, His Excellency, zinakuwa renewed na zinapewa watu mabwenyenye. Sasa hii tuko na lease imeisha ya Machungwani pale Taveta. Mpaka leo watu wa Taveta na wakazi wa pale wako na mashamba yao kule ndani. Hawapewi hatimiliki, manake watu wanataka kuchukua ile shamba. Haya ni mambo ambayo yanatuuma sana sisi watu wa hapa. La pili, His Excellency, ni masuala ya miradi iliyopangwa na serikali ambayo tunadanganywa kila wakati. Hivi juzi kuna miradi ya barabara imetangazwa, lakini kuna mambo ambayo mheshimiwa ambaye ako kwa kiti kama Rais William Ruto aliyasema hapa Taita Taveta. Akiomba kiti alisema ndani ya siku 100 maji ya Mzima watu wa Taita Taveta watakunywa maji. Mumekunywa maji ya Mzima nyinyi? Kuna mtu amekunywa maji ya Mzima hapa? Mzima tu. Na sasa wangapi wanasema one term? Harambee! Wiper! Wiper komboa Wiper! Komboa Kenya! Ukisema komboa Kenya ni one time sasa. Haya, komboa Kenya. Maji hayo viongozi wale wameingia kwa ile chama mheshimiwa the sixth hawaongei mambo ya Mzima tu, wamenyamaza. Lingine lilipromisiwa hapa Taita Taveta, rais alikuja hapa kwa maombi Mwatunge, akasema tutapatiwa share ya pesa ya KWS ambayo inaingia Tsavo 50-50. Wangapi wanakumbuka promise ya 50-50? Mpaka leo His Excellency, jambo hilo haliongelewi na viongozi ambao wameingia kwa hicho chama. Na haya ndo maneno, if we can get our 50% of revenue, it is not of profit. Sasa wametugeuzia kisahani, wanasema ati 50% ilikuwa hiyo ni ya profit. Na wakasema ati Tsavo ama KWS is making losses. Sisi tunasema kama wakazi ambao tunasumbuliwa na wanyama wa pori, ambao shamba zetu ziko na wanyama wa pori, 50% is of revenue, not of profit. Vile vile Narok wanakusanya ushuru kwa gate, hata sisi siku moja tukusanye ushuru hapa Tsavo, ili pesa isaidie watu wa Taita Taveta. Mheshimiwa Rais, tukaambiwa tutapewa 40% ya all employment za Tsavo East, Tsavo West. Juzi juzi kumechukuliwa wale wanaitwa cadets wa KWS. Out of 196 Wataita walikuwa 8 peke yake. Wataita na Taveta. Wale waliochukuliwa hapa ndani ya county only 8 out of 196. Na tuliambiwa tutapewa 40%. Sasa vijana wetu ambao wanataka kupata kazi hapa ndani, mbona wasipewe kazi?